Naam, karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania. Ni dakika chache tu Young Africans wananchi wanakwenda kucheza na CBE pale uwanja wa Amani Zanzibar. Hasa taarifa zaidi tuko na Athmani Mnenge atakwenda kuzungumza kuangazia mchezo wenyewe utakavyokuwa, lakini zipo taarifa pia za Simba Sports Club ikihusisha maandalizi pamoja na usajili unaotajwa sana. Habari ya Mpanzu pia utaipata hapa. Karibu sana Mnenge, karibu. Watu wanasema ni mechi kama mchekea hivi, watu akili zote Afrika na Tanzania wamulika kwa Mkapa kwamba Simba anatokaje kesho. Tuambie kuhusu Young Africans, maandalizi yao umeyaona wewe, unafikiriaje, unatazamaje mechi kama hii?
Yanga ukiangalia kwa kile ambacho wamekiwekeza kwa misimu miwili huu unakwenda msimu wa tatu sasa, wamekuwa ni kama wanajitambulisha Afrika. Unajua kipindi cha nyuma Yanga walikuwa na struggle sana kwenye mashindano ya Afrika. Sasa unaona msimu juzi walifika fainali ya kombe la shirikisho. Msimu jana wamekuja kutolewa na Mamelodi Sundowns katika ile mechi ambayo ilikuwa ina utata, ukumbuka kuna goli la Aziz Ki ambalo lilileta utata sana. Kwa hiyo ukiangalia ni kama vile wamejitahidi kutengeneza level yao, standard yao fulani kwenye mashindano ya Afrika. Na ujue kila unapozungumzia habari ya Simba na Yanga kwenye mpira wa Afrika, Simba wanajikuta wako juu kwa sababu Simba ni kama una zaidi ya misimu mitano unakwenda wa sita, wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye mashindano ya Afrika. Sasa Yanga nao unaona msimu wa tatu wanaenda wanafanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia ni mechi ambayo kwa kiasi kikubwa unaona kama vile Yanga ni kama wana nafasi kubwa kwa sababu wameshapata ushindi kwenye mechi ya kwanza kule Addis, na unaangalia level ya Yanga, hata ukimsikia nahodha wa CBE anazungumza kwamba Yanga ni timu ambayo iko level ya juu sana kuliko wao. Na yes, ukiangalia hata ndani ya uwanja hilo linakupa picha kamili kwa maana kwamba Yanga wana nafasi kubwa, wameshapata ushindi wa goli 1-0 kule. Kwa hiyo nadhani ukiangalia Yanga wana nafasi kubwa ya kushinda.
Nahodha wa CBE akisema hivyo, maana yake mtazamaji utakubaliana na mimi kwamba hawa wachezaji na hizi timu zingine kuna muda inakuwa ni mind game, kuna muda inakuwa kama ni mind game vile. Ukumbuke Simba na Jwaneng, captain wa Jwaneng alisema, nahodha aliyeteuliwa kuzungumza siku ya press akasema bana, Simba ni timu kubwa na tunavyoona tutajaribu tuone kama tutapambana. Kumbe wanawajaza Simba waje wamejaa kichwa. Yanga haiwezi kuwa mind game, msemo wa captain alivyosema hivi.
Captain unajua ameplay part yake, kwa maana ukiangalia anasema uhalisia. Unajua wakati mwingine wachezaji ambao wako professional huwa wanasema uhalisia. Sasa huo uhalisia haukupi kwamba guarantee kwamba bwana yule ambaye anakuwa anaonekana ndo underdog kwamba lazima afungwe. Kwa hiyo unazungumzia kwamba bwana ni timu ambayo inawezekana wao imewazidi, lakini ndani ya uwanja wanaweza akafanya vitu tofauti. Tumeshaona mifano duniani, hata hapa Afrika kuna mechi nyingi zimeshatokea hivyo. Simba ishakutana na kitu kama hicho wakati wanacheza na Jwaneng, na kipindi kile Simba kweli walitolewa na Jwaneng, lakini ukizungumzia habari ya ubora, Simba walikuwa ni bora zaidi kuliko Jwaneng, kwa sababu Jwaneng unaona walienda kwenye hatua ya makundi hawakufanya vizuri, na hata msimu jana pia walienda kwenye hatua ya makundi hawakufanya vizuri. Kwa hiyo na mwaka huu unaona kabisa msimu huu wamefungwa na Orlando mechi ya kwanza pale pale nyumbani.
Na mwaka huu amechezea, nafikiri leo ana mechi tena.
Inawezekana kwa wana mechi ya marudiano leo kule FNB Stadium. Kwa hiyo ukiangalia naoza wa CB amezungumza ule uhalisia kutokana na level ya timu yao, kwa sababu hata CB unaozungumza leo hii, hata sisi wenyewe ni timu ambayo ni kama vile masikioni Ethiopia tumezoea kuwasikia St George Coffee. Kwa hiyo ni kama vile timu mpya imekuja kujitokeza hivyo. Yes, kwa hiyo ni alichokizungumza kapteni ni jambo ambalo ni la uhalisia kabisa.
Neno moja kwa wananchi wa Tanzania wenzetu walioko Zanzibar, mechi inachezwa hapo Amaan Stadium. Waambie wa Tanzania wenzetu wa visiwani Zanzibar wafanye nini kuhakikisha Yanga inafuzu, ile nguvu ya mashabiki sasa.
Huyo shabiki ni mchezaji wa 12, kwa maana Wazanzibari wanatakiwa wajitokeze kwa wingi. Unajua Yanga wameamua kuipeleka hii mechi kule Zanzibar kwa kuamini kwamba wana mashabiki pia kule Zanzibar, na wanaamini kabisa watapata support kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kule Zanzibar kuna wachezaji ambao wanacheza Yanga wanafanya vizuri, wakina unamzungumzia nanili beki wa timu ya taifa Manili Ninja, nani huyu nani Baka, wana Mudathiri haya.
Baka.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine wanakuwa na mvuto hata kule Zanzibar. Kwa hiyo mimi naamini kabisa washabiki wanatakiwa wajitokeze kwa wingi kwenda kuipa support wananchi, na naamini kabisa wananchi hawatawaangusha wananchi wa kule Zanzibar kuweza kupata ushindi.
Yanga inapata ushindi leo, labda tuseme ina qualify, halafu Simba anakuwa na kibarua kigumu Kesho majira ya mchana saa 10, saa 10 la asili. Halafu ndo kinapigwa pale. Simba atakuwa na mlima gani iwapo Yanga ana qualify?
Yaani Simba ukizungumzia hata kabla leo Yanga haja qualify, hajacheza mechi yake, mechi ya Simba tayari imeshabugubikwa na mambo mengi sana na ukubwa hii mechi ujue unazungumzwa hadi nje ya uwanja, kwa sababu kwa kile ambacho kilitokea baada ya mechi siku zile au wakati mechi inaendelea kwa washabiki, viongozi hadi wachezaji wa Al Ahli Tripoli walichokifanya, na ndio maana hii mechi imekuwa ina ukubwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu inazungumzwa. Ukiangalia hata ujaji wa Al Ahli ni kama vile wamekuwa walikuja na vyakula vyao ambavyo baadaye vilizuiliwa, walikuja na maji yao, ni kila kitu. Unaona tumeona pale, sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Tumezoea timu hizi huwa zinakuja na tahadhari. Hata Al Ahli ambao ni mabingwa watetezi wa kombe la Champions League huwa wanakuja na mabarafu yao na madumu yao, tunaona wanashusha uwanja wa ndege pale, lakini naona tahadhari kwa Al Ahli Tripoli imekuwa ni kubwa sana, na hii imekuja kutokana na kile ambacho walikifanya kule nyumbani. Unaona walienda mbali zaidi mpaka wakakodi mabouncer ambao wanawalinda kuanzia uwanja wa ndege kwenye viwanja vyao vya mazoezi mpaka uwanjani. Kwa hiyo unaona ni mechi ambayo imekuwa imegubikwa na mambo mengi nje ya uwanja. Kwa hiyo hata ule joto la mechi ambayo anaenda kucheza Yanga na wale CBE Champions League kweli, lakini ukiangalia Simba ambako wanacheza shirikisho na Al Ahly ni mechi ambayo imekuwa inateka hisia kubwa za mashabiki wengi sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwanza imekaa kimtego. Kwa Simba wanahitaji kuingilia wakiwa sio kukurupuka. Ni mechi ambayo imekaa kimtego sana.
Naam, anasema Mnenge, mechi ya Simba imekaa kimtego. Tunaendelea hapo hapo upande wa Simba Sports Club. Simba maandalizi, tumeona Simba wanafanya mazoezi yao ya mwisho kwa Mkapa, lakini muda ule Al Ahly walikuwa kwenye uwanja wa KMC na mabausa kama wote mzee. Hiyo tahadhari Simba mwenyewe, of course watu wanaamini kwamba kwa Mkapa hatokagi mtu, ingawa kuna watu washakuja wakatoka pale. Simba fanyeje kuweza kupiga muhuri kwa kile ambacho yeye Simba anakiamini, mashabiki na wanachama wake wanakiamini?
Ukiangalia Simba ni mechi ambayo imewakalia vibaya, mimi naweza kusema kwa of course ni kweli wamekuwa Simba wana matokeo mazuri. Unajua kuchukulia wastani wa mechi ambazo wamekuwa wakicheza kwa Mkapa, ukichukulia wastani wa kufungwa, kudraw na kufungwa, wana asilimia kubwa sana mechi ambazo imekuwa ngumu wanafanya vizuri sana pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Ingawaje kuna baadhi ya timu zimeshakuja zimewapa game pale, mwisho wa siku zikaondoka na furaha, lakini sio timu nyingi ambazo zinaweza kufanya hivyo. Na kwa Afrika sasa hivi timu nyingi sana zimekuwa zina rekodi kwa kujua kwamba unapokuwa unakuja Dar es Salaam ni kwamba unakutana na Simba, unakutana na mechi ni ngumu kweli kweli, kwa sababu hata Al Ahly ni kwamba au Al Tripoli ni kwamba ni kama vile kile kitendo walichokuwa wamekifanya kule nyumbani kwao ni kama kule walikuwa disappointed baada ya kutoka draw, kwa sababu wanaamini kabisa wakienda Dar es Salaam wanakutana na mechi ngumu, kwa sababu wanajiangalia level yao wao, wakijaribu kuangalia kuna timu kama Wydad Casablanca, Al Ahly, sijui timu gani kubwa kabisa ambazo zimeenda Dar es Salaam pale zimekutana na joto na mwisho wa siku hawakuambulia matokeo. Kwa hicho pia kimewaogopesha wale Al Ahli Tripoli, na ndio maana kiliwapa kama vile kuwachanganya sana, baada ya kuwa waliamini kwamba wakipata matokeo nyumbani wanaweza wakacheza game kwa staili tofauti, kwa sababu nakumbuka Al Ahli Tripoli mara mwisho wanakuja Dar es Salaam walicheza na Biashara, walifungwa magoli 2-0, ingawaje Biashara baadaye kwenye mechi ya marudiano kule hawakwenda.
Kwenda.
Kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba bwana wale tukutana na Biashara, pamoja na kwamba Al Ahly walikuwa hawajajikusanya tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo wanaamini kabisa ni mechi ambayo wanaenda kukutana na mechi ngumu, lakini kwa upande wa Simba ni mechi ambayo imekalia kimtego, kwa sababu ujue shida ya Afrika bado kuna goli la ugenini. Sana unapokuwa kuna goli la ugenini ni kama vile hata ukifunga goli moja ni kwamba bado unakuwa huna uhakika wa kupata wewe ya kwenda hatua ya mwisho, kwa sababu unaamini goli moja, hata wao Al Ahly wakitokea wamefunga goli moja wanaamini mpaka dakika ya mwisho wanaweza kupata goli moja ikawa tayari mtaji manili jambo limekwisha.
Wanaweza akapambana kukomboa.
Tofauti ujue na wenzetu kwa mfano kule Ulaya ambako mkienda labda mmetoka 1-1 mnaenda kwenye hatua nyingine, lakini sasa hivi Afrika ni kwamba yule ambaye anakuwa nyumbani ikitokea swala la mmetoka away kule bila bila huku mkatoka 1-1, wewe ulioko nyumbani una kama vile unatolewa. Kwa hiyo ni Simba wanatakiwa watengeneze wastani mzuri wa kuzuia na kushambulia pia vile vile, wasije kwa kurupuka moja kwa moja. Ingawaje kwenye mechi ya kwanza tuliona sanaa ya Simba kwenye kuzuia, walitengeneza mpango kazi wao mzuri sana kwenye kuzuia na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hata ukiangalia hakukuwa na clear chance nyingi sana. Hata inazungumzia hata ule mpira ambao ulienda kugonga post haikuwa clear chance, ni kama mshambuliaji tu aligeuza kuwa nafasi, lakini hakukuwa na zile nafasi ambazo unaweza kusema kweli leo ni kweli tumetoka draw lakini tunalala viatu. Simba walitengeneza mpango kazi mzuri sana, walikuwa na uwezo wa kuzuia. Sasa kwenye hiyo mpango wa kuzuia tuliona sanaa ya kuzuia kwenye ushambuliaji kwa mechi kubwa bado hatujaona Simba, kwa maana kwamba ukiangalia wachezaji wengi hata Zungumzia wakina Barua, wakina Joshua Mutale hawakuwa na game nzuri kule. Sasa ndio ile mechi ni kama waifute kichwani kwao, wageuze mechi ya Dar es Salaam ni kwamba wawe na ukurasa mwingine pia.